Baba Mwadhama, wapendwa maaskofu wakuu, baba askofu, wanahabari, lakini kwa namna ya pekee nyinyi UKWAKWATA, kwa tukio ambalo limetuleta hapa ili la kuzindua vazi lenu rasmi kwa ajili ya utume mnaofanya wa kuimba wa kwaya. Mara nyingi tumezoea uzinduzi wa kwaya ni tunaambiwa ni flashi au kanda fulani, kwa hiyo wanauza kanda au flashi. Lakini leo tunakutana na hili jipya la kuzindua vazi rasmi kwa ajili yenu. Kwanza tunawapongeza, hongereni sana. Kwa kweli kwa miaka ya karibuni tuseme kwamba utume wenu umeendelea kwa kiasi kikubwa sana na unazidi kukua, na hata wakati mwingine maeneo mengine watu wanashawishika kwenda maeneo ambayo kwaya inaimba vizuri sana. Kwa hiyo tunaomba walau hiyo isiwe kishawishi kwa wale ambao hawajafaulu kufikia hatua ya juu sana. Kwa hiyo bado tunazidi kuwahimiza tukiwapongeza kwamba nyimbo zenu hizo pia ziendelee kugusa maandiko matakatifu, kwa sababu ni njia ya uinjilishaji. Katika uinjilishaji watu wengi wanahusika, na nyinyi katika utume wenu tayari tunakiri mchango wenu na mnawafikia watu wengi kwa namna mbalimbali. Basi muendelee kugusa neno la Mungu, lakini pia bila kupoteza pia asili. Nyimbo zile za zamani, najua maeneo mengine kwaya hawapendi sana zile nyimbo za zamani. Wanasema hii tukiimba watu wote wataimba alafu watatuharibia nyimbo. Hata zile zina maana. Au watoto wataimba baadaye watatuharibia nyimbo zetu. Nafikiri yale mapokeo pia tusiyapoteze. Na kama tulivyosikia leo katika somo la Waibrania, nyinyi ni sehemu ya viongozi, na viongozi wanahubiri kwa neno la Mungu kwa mfano wa maisha yenu, lakini pia ili watu waendelee kuwakumbuka vizuri, sio tu kwa nyimbo, lakini hasa kwa hiyo mfano wa maisha yenu, kwamba mtafanya vizuri zaidi bila kubaki. Hatusemi kwamba mnafanya vibaya, lakini ili tuende zaidi kwamba hata mfano wa maisha yetu uakisi yale ambayo tunayahubiri, yale ambayo tunayaimba. Nawapongeza sana, na sasa karibuni kwa uzinduzi. Tunaomba mwongozo wa uzinduzi wa kitengo chenu.